Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu aliumba hii miti kwa makusudi, kwa ajili ya mwanadamu aitumie kwa faida kwenye maisha yake, kwa faida, mboga mboga kwa faida, mimea kwa faida, kwa ajili ya kumletea afya na matibabu, kwa sababu matibabu ni mimea. Kabla panado za kizungu hazijatokea, Mungu alitengeneza panado toka muda mrefu. Kabla klorokwini hazijatokea, klorokwini zilishatengenezwa na Mungu muda mrefu kupitia mimea. Sasa sisi ambao tumeishi vijijini, tunachunga ng'ombe, tunajikuta ukishajikwaa kuna panado ambazo dakika 2 unakata. Kuna panado hizo ambazo ni panado kabisa, zina uchungu kama panado ya asili ambayo kijijini tunajua, tuliokulia mashambani na mapolini tunajua elimu ya kujua mimea. Sio kwamba kujua mimea ni ushirikina, sio kwamba kujua mitishamba ni ushirikina, ni asili ya Mungu kwetu sisi. Mungu alitubarikia mimea, Mungu alitubarikia miti, akatupatia nafasi hata ya kuiita na kuijua. Tena zamani Mungu alikuwa ametupa ufahamu wa kuitambua mimea hii, maana mimea ni watumishi wa Mungu, miti ni majeshi ya Mungu, vyote katika ulimwengu ni majeshi ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kabla ya panado haijawepo, Mungu aliumba panado. Kabla ya klorokwini haijawepo, Mungu aliumba klorokwini. Kabla ya chochote ambacho wewe unakiona leo kimekuwa kisasa, maana yake ndio maana unasema kuku wa kisasa. Kabla havijawepo hivyo, vilikuwepo asilia original ambavyo mwanadamu ndio alipaswa kuvila.
Hii ni Nuru katika Giza.
Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, rafiki yangu uliyeko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Rafiki yangu, ni kwa muda mrefu tumekuwa tu wa kimya, lakini ndani ya wiki hili tumelianza. Mwenyezi Mungu ametusaidia sana. Tumeendelea kuyarusha masomo, tumeendelea kuipeleka Injili. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye uliyesapoti huduma hii toka ianze mpaka imefikia hapa. Baraka za Mungu ziendelee kuambatana na wewe kama vile ambavyo naendelea kupokea simu za watu kutoka mabara tofauti tofauti kwa namna ya shuhuda mbalimbali, baraka za Mungu zikimiminika juu ya maisha yao. Na wakati ambapo walipojungamanishana zaidi katika hii huduma wakamtumikia Mungu hata kuijenga madhabahu hii. Nimesema hivi, katika huduma hii kuna vitengo vingi tumepanua. Kuna vyumba mbalimbali, vitengo vingi ambavyo vipo katika jengo hili. Na matokeo ya hili jengo ni kile ambacho Mungu amekuwezesha, umesupport na tumefanikiwa kuijenga madhabahu. Kwa hiyo ndani ya huduma hii imepanuka, na kwa sababu imepanuka tumepungukiwa na uhitaji mmoja tu. Tunao uhitaji wa uendeshaji wa vyombo ambavyo vitatusaidia kuwafikia watu kirahisi, wale ambao katika mabara tofauti tofauti wamekosa namna ya kwenda ibadani kutokana na kuchafuka kwa ulimwengu wa leo. Makanisa mengi ya Ulaya yameharibika. Kwa hiyo hakuna opportunity yoyote ya kuingia kwenye makanisa hayo. Watu wanashinda majumbani siku za ibada. Kwa hiyo jambo ambalo lililopo ni katika kipindi hiki cha Nuru katika Giza, katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza, Bwana ametupa haya maono tena, kwa sababu kadri tunavyoendelea anatusogeza mbele zaidi. Kwa hiyo wale wote ambao wanakomea majumbani siku za ibada, sababu Biblia inasema msiache kukusanyika. Kwa hiyo nimeona ni vyema zaidi tupate vitu ambavyo vitatuwezesha ili tuweze kujumuika pamoja katika siku zote katika ibada ya masaa 24, na tutakurusha vipindi na ibada tutafanya kwa pamoja.
Na tutakuwa live, tunaweza kupigiana simu, kuongea kwa kuchati na kuongea kwa kutumia na kwa simu tukiwa live. Kwa hiyo hii itatusaidia kutengeneza connection ya ibada ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunahitaji kamera. Kamera ambayo tunahitaji ya kwanza ni Sony. Sony hii ni NX100. Sony hii inauzwa kwa dola za Kimarekani milioni dola 2500. Kipesa za Kitanzania ni kama milioni 7. Lakini pia kuna kamera nyingine inaitwa Mark 3 ambayo hii nayo itatusaidia, gharama yake ni dola 1300. Lakini kwa pesa za Kitanzania ni kama milioni 5 au milioni 4 hivi. Lakini pia kuna kifaa ambacho sasa kinaturushia hayo matangazo moja kwa moja. Sisi tumechagua kipengele cha gharama ya kuanzia milioni 1. Kwa hiyo tukiunganisha kwa pamoja, maximum tumepanga goli letu tupate milioni 16, na Bwana atatuwezesha. Wewe ambaye umebarikiwa, mama yangu uliyeko pale, baba yangu uliyeko pale, Mungu amekusaidia, amekuwezesha, amekupa afya, amekuvusha. Kumbuka ulimwengu kadri unavyoelekea, aliko tunaelekea mwisho wa ulimwengu. Tambua kitu kimoja, parapanda italia muda sio mrefu. Parapanda itakaposhuka, sijui utasema nini. Umemtumikia Bwana kwa mali zako, unaweza ukatumika sasa, kungali nafasi ipo. Madhabahu imeanza na inakuhitaji wewe. Siku parapanda inalia, utavikwa taji. Kazi uliyopewa ndiyo hiyo ya kuifanya. Mungu akusaidie. Namba za simu zinapita, ziko hapo, zikuwezeshe sasa kufanya kazi yake mahala pale ambapo ulipo. Kutakie neema unapochukua uamuzi huu katika siku ya leo. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba yangu na Mungu wangu uliyeketi mahali pa juu mbinguni, ninaomba nikushukuru tena kwa majira haya. Mimi na mtazamaji wangu umeniwezesha tukawa hai. Tunaenda tena kujifunza neno lako katika ulimwengu huu tunapokungoja. Baba, tunahitaji amani ya moyo. Baba, endelea kutufanya tukufahamu wewe, mapenzi yako yawe ndani yetu, tukayajue kwa kutambua wewe, amani na mambo mengi yaliyo mema yatatujia. Tusaidie Bwana. Lakini kila mmoja aliyeko hapa, kama ni mgonjwa, wakati tunaendelea, kamguse, kamponye. Aliyekata tamaa, kamguse, kamponye. Bwana, kampe matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo chako tu kinachopaza sauti. Ondoa kila fikra ambazo zitazuia nisinene yaliyo mapenzi yako. Nisaidie ninene yaliyo mapenzi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika siku ya leo Bwana ameniwezesha niweze kukuletea somo ambalo limesumbua ulimwengu wa leo. Kadri ulimwengu unavyokwenda, shetani amezidi kunyakua ufahamu wetu. Shetani amezidi kudanganya ulimwengu. Kama Ufunuo 12 tukisoma Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Ufunuo 12 kinasema nini? Somo langu linasema hivi: mimea na mitishamba, je, ni halali kwa Mkristo kuitumia? Mimea au mitishamba ni halali kwa Mkristo kuitumia? Leo nina somo nyeti sana ambalo natamani tujifunze wewe na mimi. Kwa hiyo nataka tuanze kujifunza. Hili ni swali la watu wengi wamejiuliza, walokole wa leo wamejiuliza kutokana na mkumbo wa ulimwengu. Watu wanasema hii mitishamba au ni mibaya au ni dhambi au ni namna gani? Kwa hiyo hakuna majibu yaliyo halisi katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu ya watu waoga, wanatazama mkumbo wa watu wengi ndio wanafata kwamba hawa wanaelewa hivi. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuichunguza Biblia inasema nini, sina haja ya kuisikiliza Biblia. Kwa hiyo nahitaji nifate mkumbo wa watu. Kwa hiyo hata wachungaji wanaoenda kusoma Biblia hawasomi kwa kutaka kujua kuifata Biblia, ila wanasoma kwa kufata chuoni wanafundisha nini. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Shetani yuko kazini kujaribu kuwalaghai watu na kuwadanganya, kuwapokonya maarifa katika maisha yao. Kwa hiyo leo nataka niweze kufundisha habari ya mitishamba na au madawa ya mitishamba, madawa ya kienyeji, asili ya Mungu. Nisikilize vizuri, katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Shetani alianza udanganyifu kutoka mbinguni, toka kule juu. Uongo ambao unaendelea kwenye ulimwengu wa leo, udanganyifu unaoendelea, magomvi kwa ajili ya kinywa, kwa kudanganya wanandoa, kwa kugombanisha wanandoa, kwa kuwafanya watu awapumbaze. Hakuanza hapa duniani. Biblia inatuonyesha ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na shetani ambaye ni joka wa zamani, Ibilisi. Biblia inasema, inamwita jina, yeye jina lake maarufu audanganyaye ulimwengu. Kazi ambayo aliyokuwa nayo kuanzia kule mbinguni ilikuwa ni kwanza, alikuwa ni mwimba kwaya ya mbinguni ya malaika, lakini baada ya kuasi akatupwa hapa duniani. Biblia inasema jina lake alilopewa la kwanza anaitwa udanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo alianza uongo kule, akawadanganya malaika ambao ni theluthi moja, akafanikiwa kukokota, wakatupwa na yeye katika ulimwengu huu. Hasira yake ile ile. Kwa nini ametupwa kule mbinguni? Amekuja duniani akiwa na kisasi, akisema haiwezekani, nitaenda kufanya vita na kizazi kilichosalia duniani. Na ndiyo maana cha kwanza akaingia katika bustani ya Eden, akajifanya kuwa ni nyoka anazungumza, akavaa umbo la nyoka, akamdanganya mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adamu na Eva. Adamu na Eva wakadanganywa na shetani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuwadanganya walimwengu ambao hawajaweka akili zao vizuri katika maandiko matakatifu. Kazi ya shetani ni kuudanganya ulimwengu, kudanganya ulimwengu, ni kuwapotosha watu, kuwaondolea ufahamu wa kumjua Mungu na mapenzi yake juu yetu. Kwa hiyo ndio kazi ya shetani iliyokuwepo kule mbinguni na hata hapa duniani, ndio kazi yake inayoendelea. Kadiri vizazi vinavyoendelea kuwepo, kadiri ulimwengu unavyozidi kufika mwisho, ndivyo wimbi kubwa la uongo anazidi kuboresha mbinu, udanganyifu kwa njia ya mitandao ya kijamii, udanganyifu kupitia social media, udanganyifu kupitia television, udanganyifu kupitia anga, udanganyifu kupitia sayansi, udanganyifu kupitia mavazi, udanganyifu kupitia vyakula, udanganyifu kwenye sekta zote. Amejitahidi kutengeneza mifumo ya kuwadanganya na kuwaragai watu, kuwaondoa katika asili ya kimungu ambayo Mungu aliachilia kwao. Na hata leo watu wamedanganyika kuhusiana na mitishamba, mimea ambayo Mungu aliifanya. Sasa nataka tujifunze. Je, watu wanauliza swali, mtumishi, dawa za kienyeji au mitishamba au mimea Mkristo anaweza kuitumia? Wengine wanasema ni dhambi. Wewe unasema nini? Mimi sina jibu lolote kwa majibu hayo, sina jibu lolote, lakini Biblia ina majibu. Hakuna hata jambo moja ambalo sisi wanadamu katika ulimwengu huu Tuliokoka na kuijua kweli. Bwana ametuokoa kwenye ushirikina. Bwana ametuokoa kwenye uchawi. Tulikuwa hatuna majibu juu ya maisha yetu. Shetani alitusweka na kututeka, akatuweka gizani, akatutumikisha kwenye giza, ushirikina, ushetani, tukamtumikia. Lakini akatuokoa kwa kutuonyesha kweli katika neno la Mungu. Na hata leo natamani watu ambao wako wamechanganyikiwa juu ya mimea au dawa za kienyeji. Ukisema dawa za kienyeji, lugha inakuwa ukakasi, kwa sababu kienyeji, kienyeji, kienyeji ni asili. Kienyeji maana yake ni asili, asili, asili ndio maana ya kienyeji. Kuna kuku wa kienyeji kuna kuku wa kienyeji. Siku hizi kuna samaki wa kienyeji. Mara siku hizi mpaka kuna samaki wa bandia. Kuna machungwa ya kienyeji. Kila siku kumezidi shetani audanganyia ulimwengu, anatupokonya kutoka kwenye asili yetu, anatupeleka kwenye dunia new old order, dunia mpya ambayo ina mila na desturi zisizomcha Bwana, zisizokusudiwa na Bwana. Anatupeleka kwenye ulimwengu mpya, ulimwengu ambao si wa kimungu, tabia mpya, mifumo mpya, ibada mpya, akili mpya, miundombinu mipya. Yote hiyo inayokwenda inaelekea inakataana na Biblia. Sasa nisikilize vizuri. Dawa za kienyeji, makusudi ya Mungu juu ya madawa ya kienyeji, miti shamba hii. Hebu twende tukayachunguze maandiko sasa. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na ule mstari, Mwanzo 1 na ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege. Narudia tena, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi na yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kwanza lazima ujue, kabla ya mitishamba kuwepo, kabla ya mimea kuwepo, kabla ya hoja ya miti, kabla ya hoja ya manyasi kuwepo katika ulimwengu huu, ulimwengu ulikuwa hauna chochote. Cha kwanza Mungu akaona ni vyema zaidi afanye nini? Amuumbe. Aliumba kwanza hivyo vitu. Nataka kwanza upate kuelewa hapa hiki kwamba Mungu kabla hajamuumba mwanadamu sole, kabla Mungu hajamfinyanga mwanadamu, cha kwanza alianza akatengeneza miti. Lazima uelewe, Mungu cha kwanza alichokifanya, alitengeneza dunia hii, akaiwekea kila kitu kwa ajili ya mwanadamu. Lazima uanze kuelewa hili jambo. Kabla mwanadamu huyu hajaumbwa katika uso wa dunia, kabla Adamu na Eva hawajaumbwa kwenye dunia hii, kulikuwa tayari dunia hii imeshatengenezwa, bahari ilishawekwa, ndege walishawekwa, samaki wamewekwa, wanyama wameshawekwa, njiwa, nyasi, miti yote ya shamba, miti shamba, yani miti ya mashambani imeshawekwa. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kuwa kumemalizika dunia imependeza tayari, sasa mwanadamu ndiyo akaumbwa. Kwa nini Mungu hakutaka mwanadamu aumbwe kama hakuna kitu chochote cha kukitawala? Maana yake alitengeneza kwanza kitu ambacho atakachokimiliki. Ajenda ya kwanza ya Mungu ilikuwa ni kwenda kutawala au kumiliki. Kutawala ni kumiliki. Kumiliki manake ni utajiri. Kutawala ni utajiri. Kutawala ni kumiliki. Kutawala ni utajiri. Maana yake huwezi ukawa mmiliki usiwe tajiri. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa kwanza kwa mwanadamu, akamtengenezea kwanza rasilimali, akamtengenezea kwanza mafanikio, vitu vya kumiliki vitakavyokuwa chini yake, vitu vitakavyompendeza huyu mwanadamu. Kwa hiyo siku ilipofika, siku ya sita, akamuumba sasa mwanadamu, kama neno linavyosema hapa, wewe mwanadamu umeumbwa siku ya sita, ambapo vyote umeshatengenezewa, anga limeshatenganishwa, maji yameshatenganishwa, usiku na mchana umeshatengenezwa, ndiyo wewe mwanadamu ukaumbwa. Kwa hiyo mimea, majani, miti tumeikuta duniani, na Mungu alikuwa na sababu ya kutanguliza kwanza miti na mimea na vitu vingine. Sasa sikiliza vizuri. Ndipo Mungu akasema dunia hii iko tupu, hatuwezi kuiacha hivi hivi. Ndipo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wakasemezana, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mimea yote hiyo unayoiona ilitamkiwa tu ikatokea, haikuumbwa. Ng'ombe hazikuumbwa, mbuzi hazikuumbwa, samaki hakuumbwa, isipokuwa alikuwa anatamka kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, neno lake Mungu lililokuwa linatoka, ambaye neno ni Yesu Kristo. Aliyekuwa na umba ni neno, ambaye ni Yesu, alishiriki kuumba ulimwengu huu, ambayo neno ni uzima, neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo alitamka Mungu na vitu vikawa, na wakati anatamka vikawa. Na ndiyo maana wakati anakuumba anasema usiwe mtu wa kuongea maneno mengi, maana amekuumba kwa mfano wake. Kwa sababu yeye amekuumba kwa mfano wake, wewe mwenyewe umeumbwa na matirio ya kimungu, una falsafa za kimungu, una mentality za kimungu, una chembe chembe za kimungu ndani yako. Kuna mamlaka ya kimungu ndani yako. Kuna maisha ya watu wanaishi kwa sababu hawajui mambo yaliyowekwa kwenye miili yao. Ndani yako kuna uweza ambao Mungu aliuachilia kwenye maisha yako. Na ndio maana unaambiwa hutakiwi kuongea kila neno kwenye mdomo wako, maana wewe ni miungu, wewe ni mfano wa Mungu. Una nguvu kwenye kinywa chako kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndani ya kinywa chako utakachokisema kinazaa matunda, kinaweza kuleta matokeo. Kuna watu wanaishi maisha magumu kwa sababu ya maneno yao, Hawakujua mamlaka Mungu aliyoiachilia. Mwanadamu yeyote, iwe mbaya, mzambi na mwema, amepewa neema na Mungu. Kuna uungu ndani yake upo. Kile unachokinena ndicho unachokipokea. Kuna watu wanaishi leo, watu maisha magumu kwa sababu ya maneno yao. Hawakuchunga vinywa vyao, hawakujua ya kwamba waliumbwa kwa mfano wa Mungu, ya kwamba Mungu alitamka vitu na vikawa, na akasema basi kwa sababu hiyo tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo unapokinena chochote kinatokea. Ukisema mimi nitakuwa maskini, utakuwa maskini. Ukisema mimi watoto wangu ni watu wa hali ya chini, watakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona kushindwa, ndicho roho yule wa ndani, nguvu uliyowekewa, atatokeza kushindwa hivyo hivyo. Ukiona kutokushindwa, hautashindwa milele. Ukiona wewe ni tajiri, lazima roho itaumbika, kwa maana ndani yako kuna uweza wa kutamka. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa mfano, ndipo akatukabidhi nini? Akatukabidhi kutawala miti. Sasa sikiliza vizuri. Sasa sikiliza vizuri. Katika mstari wa 29 Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu. Anawaambia sasa, baada ya kumuumba mwanadamu, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo Mungu akaanza kutoa maagizo, akaanza kumwambia mwanadamu wa kwanza Adamu na Eva, wazazi wetu, anawaambia sikilizeni, nimewapa kila aina ya mti, miche yote iliyoko hapa, hiyo ni nimewatengenezea ninyi, hiyo ni kwa ajili yenu, mnatakiwa kuimiliki. Sasa mtakula miti yake, miti inayotoa mbegu, miche inayotoa mbegu, mtakula na matunda yake, mtakula na mboga mboga, mtakula. Akatumilikisha hivi vitu. Kwa hiyo mwanzo kabisa Mungu alimilikisha mwanadamu miti, mimea, na akamwambia sasa nimekumilikisha mti huu hapa utakuwa mti fulani. Na Mungu akampa mwanadamu uweza au mamlaka. Adamu akapewa mamlaka ya kuipatia majina hata ile miti. Usizani hii miti ilikuwa imeshapewa majina. Mungu aliumba miti akaiweka kwenye dunia, lakini hakuipa majina. Kazi ya majina ilipewa kwa Adamu. Adamu ndio akawa anatoa majina ya kwamba huu ni mchongoma, ya kwamba huu ni mti ni mtunduru, ya kwamba huu yani akatoa huu ni mpera, huu ni aloe vera, haya ni majani matembele, hii nini. Mungu akatoa akampa mwanadamu kibali cha kuyapa majina mimea, akaipatia majina mwanadamu. Lakini mwanadamu akapewa upendeleo mwingine wa kuchukua kupatia majina hata wanyama aliwakuta. Akamwambia Adamu, waweza sasa kumiliki kuwapa hao marafiki zako. Kipindi hicho dhambi ya mauti haikuwepo. Akawakabidhi na wanyama. Wanyama hawa nyoka walikuwa ni welevu. Biblia inasema nyoka alikuwa hatambai kwa tumbo. Biblia inasema hakuna kiumbe kwenye bustani, kwenye dunia hii aliyekuwa mwelevu kama nyoka. Ukisoma katika Mwanzo 3, soma Mwanzo 3 inasema hivi, Basi nyoka, ngoja nikuibie kidogo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katika bustani, nimekugusia tu hapo. Kwa hiyo huyu mwanadamu alikuta hawa nyoka wote walikuwa marafiki zake wa kutosha, hawakuwa na uadui. Hata simba, nyoka alikuwa mwelevu, alikuwa na paa, alikuwa na luka, alikuwa na mabawa. Na ndio maana unaona kuna nyoka wengine bado wana system za kuruka. Nyoka ambao wanaweza wakaruka wakaja kukugonga kichwani. Nimeshawaona hao, wapo, japokuwa kwenye ulimwengu wa leo wametoweka sana kwa sababu ya mifumo ya ulimwengu. Ni majoka fulani ambao ni watofauti sana, lakini huko sisi tunakuwa kuwa vijijini huko tuliozaliwa tumeona majoka hayo. Yenyewe akiruka kuja kukuuma hakuumi kwenye mguu, yeye anaruka kugonga hapa, na uchukui dakika chache utakuwa umepoteza maisha. Kwa hiyo Mungu hakuwa na uadui na hawa viumbe, mwanadamu hakuwa na uadui na viumbe hawa, kwa sababu Mungu aliwamilikisha, akawapa majina na samaki akawapa majina. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu akawapa mimea, akawaambia hiki kitakuwa chakula chenu. Sasa ndani ya mimea tunapokula chakula, Mungu aliumba mimea, ndani yake kila mmea una mentality zake. Kila mmea ndani ya mimea. Kwa nini mwanadamu ale mimea, ale matunda kwa ajili gani? Kupitia matunda, sio matunda tu kwamba unasikia utamu, sio nanasi tu kwamba unasikia utamu, sio chungwa tu, mti mmea wa mchungwa tu kwamba unasikia utamu wa chungwa. Hapana, ndani yake kuna afya, ndani yake kuna tiba, ndani yake kuna matibabu ya miili yetu, kwa sababu Mungu alijua sisi ni wanadamu. Alikuwa amepanga, amejua vyote vitakavyotokea. Na Mungu aliliona anguko la mwanamke na mwanaume katika bustani ya Edeni toka misingi ya dunia kuumbwa. Usizani ya kwamba Mungu hakujua. Mungu alijua na aliandaa mpango wa ukombozi muda mrefu. Na ndio maana mwanadamu akamuumbia mimea kwamba baada ya huyu ili anguko ndiyo ninamuumba huyu mwanadamu, lakini nimeona jambo fulani, nimefanya kwanza mimea, nimemwambia hii ikiwe chakula. Ndani ya mimea hiyo, japokuwa atatenda dhambi, atafukuzwa kwenye bustani, hii mimea itakuwa matibabu yake, hii mimea itamletea afya, hii mimea itarudisha hali ya mwili wake atakapokula, kwa kuona yeye anakula kama starehe, lakini ndani ya mwili wake italeta afya. Na ndiyo maana Mungu wetu ni wa upendo, watu wa Mungu. Mungu akasema mtakula mimea. Kumbe Mungu anajua wanadamu pamoja na dhambi watakazotenda, watakapokula matunda, watakapokula mimea, ndani ya mimea hii, ndani ya matunda haya, ndani ya majani haya, ndani ya mboga mboga hizi, nataka nikuambie afya zao zitaimarika. Miaka imezidi kwenda, Mungu amemwambia mwanadamu usifanye hiki. Kulikuwa na miti kadha wa kadha. Hebu angalia hapa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 na ule mstari wa 16.
Mwanzo 2 mstari wa 16 kuanzia hapo, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hasa hapa ndipo penye kiini. Kwa hiyo Mungu aliumba miti yote, na kila mti aliyoweka Mungu una maana zake. Ukija kwenye mchongoma una maana yake, una matirio yake ndani aliyoyaweka Mungu, aliyoyapendelea Mungu kwenye ule mti. Haufanani na mtu mwingine. Na ndiyo maana hata wewe mwenyewe uko peke yako ulimwenguni, haufanani na mwanadamu yeyote. Na ndiyo maajabu ya Mungu alivyo. Mti huu ambao ni mpera una harufu yake na una mazuri yake, una mambo yake ndani, haufanani tena na mpera au na mpapai. Kila mti una madini yake, una ladha yake. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akamwambia, kula vyote hivi, kula matunda haya, linda mimea hii, lakini mti huu nimeuumba tofauti na miti mingine. Huu mti una matirio, utakapoula ya kwamba kwenye kinywa chako ukauweka ukala matunda yake, nataka nikwambie mtoto wangu, utafumbuliwa macho, utaona mambo ambayo hujayaona, ambayo sipendi uyajue, maana sikutaka wewe uyafahamu hayo. Ukishayafahamu utajikuta unapata shida ulimwenguni kuishi. Sijakusudia mwanangu ujue hayo. Kwa hiyo ule mti ulioumbwa ndani ya ile bustani iliyokuwa upande wa mashariki hapo, sasa angalia vizuri, ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kumbe ndani ya bustani ya Eden Mungu akamuumbia mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana kila mti ulikuwa una maana zake, na kila mti una maana kwa mwanadamu. Mungu ameweka miti kwa ajili ya mwanadamu, hakuweka miti kwa ajili ya Mungu. Aliweka miti kwa ajili ya kumfaidia mwanadamu anayeishi kwenye dunia. Kazi ya mti, kazi ya mwanadamu iliyokuwepo mwanzo ni kutambua huu mti umeumbwa, ndani yake una nini? Huu mchongoma una nini ndani yake? Huu mpera una faida gani ndani yake? Hili papai lina faida gani ndani yake? Huu mchungwa una faida gani ndani yake? Kwa hiyo Mungu kila mti aliwekea matirio yake tofauti tofauti tofauti. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo katikati ya bustani kulikuwa na miti miwili aliitengeneza tofauti na miti mingine. Hii miti ilizidishiwa uwezo, ilizidishiwa mamlaka, iliwekwa ikawa na mifumo mikubwa zaidi ya miti mingine. Mti wa kwanza ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Walikuwa waruhusiwi kula, maana watatambua ubaya na wema. Mungu alikusudia waishi katika wema tu, wasiishi katika kuyajua mabaya. Na maana nguvu ya kujua, kuna madhara ya kujua. Na ndio maana alificha Mungu mwanadamu asijue chochote. Alitaka aishi kwa kutokujua, aishi kama akili za mtoto. Unajua mtoto ana furaha sana. Yaani mtoto hata ukimwambia mwanangu we, hebu ingia pale moto kabisa ule pale, mwambie mwanangu kanyaga moto pale, akikanyaga moto mtoto, anakanyaga moto mtoto, maana yake anaweza akakanyaga kwa sababu Yeye hajui huu moto ni unaunguza. Kwa hiyo Mungu alikusudia mwanadamu asijue chochote. Kwa hiyo akazuia huu mti, unafanya wewe ukishaula utajua vitu vingi. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikuambie, kulikuwa na mti mwingine wa pili wenye uzima wa milele. Huo mti uko umo umo ndani, ulikuwa pia katikati ya bustani, na Mungu aliuweka ndani mti wa uzima wa milele, ambao huo mti ukiula unaishi milele, haufi wala hufanyi chochote. Kwa hiyo Mungu huo mti pia aliutengeneza ndani ya bustani, akauweka kwa makusudi yake. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu aliumba hii miti kwa makusudi, kwa ajili ya mwanadamu aitumie kwa faida kwenye maisha yake, kwa faida, mboga mboga kwa faida, mimea kwa faida, kwa ajili ya kumletea afya na matibabu, kwa sababu matibabu ni mimea. Kabla panado za kizungu hazijatokea, Mungu alitengeneza panado toka muda mrefu. Kabla klorokwini hazijatokea, klorokwini zilishatengenezwa na Mungu muda mrefu kupitia mimea. Sasa sisi ambao tumeishi vijijini, tunachunga ng'ombe, tunajikuta ukishajikwaa kuna panado ambazo dakika mbili unakata. Kuna panado hizo ambazo ni panado kabisa, zina uchungu kama panado ya asili ambayo kijijini tunajua, tuliokulia mashambani na mapolini tunajua elimu ya kujua mimea. Sio kwamba kujua mimea ni ushirikina, sio kwamba kujua mitishamba ni ushirikina, ni asili ya Mungu kwetu sisi. Mungu alitubarikia mimea, Mungu alitubarikia miti, akatupatia nafasi hata ya kuiita na kuijua. Tena zamani Mungu alikuwa ametupa ufahamu wa kuitambua mimea hii, maana mimea ni watumishi wa Mungu, miti ni majeshi ya Mungu, vyote katika ulimwengu ni majeshi ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kabla ya panado haijawepo, Mungu aliumba panado. Kabla ya klorokwini haijawepo, Mungu aliumba klorokwini. Kabla ya chochote ambacho wewe unakiona leo kimekuwa kisasa, maana yake ndio maana unasema kuku wa kisasa. Kabla havijawepo hivyo, vilikuwepo asilia original ambavyo mwanadamu ndio alipaswa kuvila.
Hii ni nuru katika giza.
Ilizidishiwa uwezo, ilizidishiwa mamlaka, iliwekwa ikawa na mifumo mikubwa zaidi ya miti mingine. Mti wa kwanza ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Walikuwa waruhusiwi kula, maana watatambua ubaya na wema. Mungu alikusudia waishi katika wema tu, wasiishi katika kuyajua mabaya. Na maana nguvu ya kujua, kuna madhara ya kujua, na ndio maana alificha Mungu mwanadamu asijue chochote. Alitaka aishi kwa kutokujua, aishi kama akili za mtoto. Unajua mtoto ana furaha sana. Yaani mtoto hata ukimwambia mwanangu we, hebu ingia pale moto kabisa ule pale, mwambie mwanangu kanyaga moto pale, akikanyaga moto mtoto, anakanyaga moto mtoto, maana yake anaweza akakanyaga kwa sababu yeye hajui huu moto ni unaunguza. Kwa hiyo Mungu alikusudia mwanadamu asijue chochote. Kwa hiyo akazuia huu mti, unafanya wewe ukishaula utajua vitu vingi. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikuambie, kulikuwa na mti mwingine wa pili wenye uzima wa milele. Huo mti uko umo umo ndani, ulikuwa pia katikati ya bustani, Na Mungu aliuweka ndani mti wa uzima wa milele, ambao huo mti ukiula unaishi milele, haufi wala hufanyi chochote. Kwa hiyo Mungu huo mti pia aliutengeneza ndani ya bustani, akauweka kwa makusudi yake. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu aliumba hii miti kwa makusudi, kwa ajili ya mwanadamu aitumie kwa faida kwenye maisha yake, kwa faida, mboga mboga kwa faida, mimea kwa faida, kwa ajili ya kumletea afya na matibabu, kwa sababu matibabu ni mimea. Kabla panado za kizungu hazijatokea, Mungu alitengeneza panado toka muda mrefu. Kabla klorokwini hazijatokea, klorokwini zilishatengenezwa na Mungu muda mrefu kupitia mimea. Sasa sisi ambao tumeishi vijijini, tunachunga ng'ombe, tunajikuta ukishajikwaa kuna panado ambazo dakika 2 unakata. Kuna panado hizo ambazo ni panado kabisa, zina uchungu kama panado ya asili ambayo kijijini tunajua, tuliokulia mashambani na mapolini tunajua elimu ya kujua mimea. Sio kwamba kujua mimea ni ushirikina, sio kwamba kujua mitishamba ni ushirikina, ni asili ya Mungu kwetu sisi. Mungu alitubarikia mimea, Mungu alitubarikia miti, akatupatia nafasi hata ya kuiita na kuijua. Tena zamani Mungu alikuwa ametupa ufahamu wa kuitambua mimea hii, maana mimea ni watumishi wa Mungu, miti ni majeshi ya Mungu, vyote katika ulimwengu ni majeshi ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kabla ya panado haijawepo, Mungu aliumba panado. Kabla ya klorokwini haijawepo, Mungu aliumba klorokwini. Kabla ya chochote ambacho wewe unakiona leo kimekuwa kisasa, maana yake ndio maana nasema kuku wa kisasa. Kabla havijawepo hivyo, vilikuwepo asilia original ambavyo mwanadamu ndio alipaswa kuvila. Kwa hiyo mimea iliumbwa kwa sababu Mungu aliona mwanzo mpaka mwisho ya kwamba mwanadamu itamtetea na kumsaidia akiwa hapa ulimwenguni. Na ndiyo maana tulikuwa tunaweza kuchuma mimea. Ukiwa umechoma mti, umejiumiza, unaenda kuchukua hiyo mimea, ukisha ponda ponda hivi unapachika kwenye kidonda, dakika 15 kidonda kinafunga. Unajua watu wa mapolini wanajua, uliza Masai utajua. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu alitupatia kwanza mambo haya ni ya kwetu, ni haki yetu, lakini shetani amekuja kuondoa fikira na ufahamu kwa njia ya wazungu walioleta fikra mbovu kwa kuuza cha kwao, kwa kuuza vitu vyao, wakaja kututawala wakituletea Biblia hii. Ndio watu wa kwanza waliokuja na Biblia hii. Kwa namna walivyoileta, wakaileta na fasiri zingine zisizokuwa sahihi, kwa sababu tulikuwa hatuna ufahamu. Kwa hiyo ina maana katika hilo wakaamua kutuondolea asili iliyo njema, wakaja na wengine, wakaja wamishonari wengine waliokuwa wamepandikizwa wakiwa na malengo yao. Sio wote wamishonari walioleta mambo ya Injili walikuwa na maana hiyo tu, wengine walikuja kwa faida zao, walikuja kwa matakwa yao, kuja kuiba vitu Afrika. Walitumia Biblia lakini wana ajenda zao, wakaua asili yetu, wakaweka vya kwao. Ndio maana wazungu wametajirika kupitia Afrika, wametajirika kupitia watu weusi, wametajirika kwa sababu wanaondoa vitu vya kwetu, wanavifanya vya kwao viwe juu, na ndio tuvitumie. Na ndio maana leo hata Lugha kubwa duniani tunayoitumia ni ya hawa hawa wazungu walioondoa vya kwetu wakaweka vya kwao viko juu. Leo duniani usiposoma Kiingereza, usipojua Kiingereza, mambo hayaendi. Ndio maana Wachina wamekataa wengi sana. Wachina hawataki kubabaishwa na Kiingereza. Wachina wanabaki kwenye Kichina chao, japokuwa ni lugha ya dunia. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Wakoloni wakaja hapa kuharibu Afrika, wakaleta ajenda zingine ambazo haziko kwenye Biblia, zikaja kwenye makanisa, watu wakaenda moja kwa moja. Nimekwambia vyuo vya Biblia, kuwa makini na vyuo vya Biblia. Na huu muda nikwambie, kuna pandikizi tosha la mashetani kwa ajili ya wachungaji wanaofundisha vyuo vya Biblia. Vyuo vya Biblia sasa hivi vinazalisha mamruki. Kuna mamruki kule, kuna majesusi kwenye vyuo vya Biblia vingi, kwa sababu wanajua ili kuharibu dunia lazima twende kule tuweke mizizi. Wanaokuja kwa ajili ya kujua ufahamu wa kwenda kuhubiri ili wazalishwe wachungaji, tunawapandikizia elimu potofu. Wakirudi huko wamefura, wamepewa makaratasi, wanaambiwa kwamba haya makaratasi haya ndiyo mmemaliza degree, wewe una diploma ya Biblia, sasa nenda kahubiri, wewe utakuwa ni askofu. Akija hapa atakuhubiria habari ya chuoni, kumbe kule chuoni amekutana na majesusi, yamempandikiza propaganda ya kishetani, na ndiyo leo wamesimamia kwenye makanisa. Toka enzi hizo, toka enzi hizo. Nataka nikuambie, Mungu alikupa mitishamba, hataki uihusanishe tu na masuala ya ramli, hataki uihusanishe na masuala ya kishirikina, hataki uihusanishe na masuala ya shirikina, hataki. Hilo ndio kosa lililopo pale. Anachohitaji wewe ujue huu mpela una kazi gani. Na ndio maana nisikilize vizuri, huna pesa, mpela unaouona wazazi wetu wametulea, hata wewe mwenyewe kama unaelewa, mpela huu ambao unatumia tunda hili ni mmea, ni mti, ni dawa ya kienyeji. Pamoja kwamba ni tunda, mpela ni dawa ya kienyeji ambayo inaponya kabisa asili yake, inapambana na magonjwa kwenye mwili wa mwanadamu, hususan kwa watoto. Kwa watoto kuna michango, machango ya utotoni yanasumbua. Chemsha hayo mama mpela, weka mimea yake hiyo yachemshe, haufanyi hata shiriki. Chukua pela lako nyumbani, nenda pale, kata mamipela hayo yachemshe. Wakati unamuoshea, muoshe hiyo mapela hayo. Mapela yana uhusiano kutibu ngozi ya mwanadamu. Mungu aliachilia uponyaji, aliachilia nguvu kupitia mimea ya mapela. Unapokuwa mtoto wako ana shida ya changamoto, magonjwa ya utotoni, hauhitaji kwenda hospitali huko ukamalize pesa zako. Chukua hayo mapela, hayo matunda, mami, majani yake yachemshe maji ambayo unaenda kumwoshea mtoto hayo yachemshe, sio ushirikina. Acha kutoka kwenye mambo ya ufahamu wa kimungu ukapelekea kuufanya ulokole kama uganga wa kienyeji. Yaani sasa hivi warokole, sijajua mmerogwa vipi, sijajua makanisa yenu haya yakoje, wachungaji wamekuja kuwapotosha, lakini ukweli kabisa unaujua kuna utofauti ya kutumia dawa za mitishamba na mtu mganga wa kienyeji. Jamani, lazima uelewe utofauti. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya ushirikina ya waganga wa kienyeji. Kuna utofauti wa kujua dawa mitishamba, kuijua hii miti. Ukisema mitishamba ni mimea, sio uchawi. Uchawi ni ule ambapo huwezi kutumia hizi dawa mpaka uanze kuita mizimu kwamba kachukua hizi dawa kamimine hapa, kapeleke kwenye duka lako, weka hivi, itupie hapa, saa 3 saa 2 lete na mbuzi. Ukianza hapo tayari hapo unagombana na Mungu, hayakuwa makusudio yake.
Tubarikia. Chukua hata mamipera nimekwambia. Lakini pia kuna kitu kinaitwa aloe vera. Leo hii hapa hao hao wanaowazuia ndio wanaoogea mitishamba, sabuni ya mitishamba. Wewe hauogei hapo aloe vera, si ni mtishamba huo? Ni dawa ya kienyeji hiyo. Hauogei, imebadilishwa tu, imetengenezwa, imekaushwa, ikabadilishwa. Leo ndio tunauziwa masabuni ya aloe vera, yapo na ndio yanashughulika na ngozi. Aloe vera, Mungu aliachilia uponyaji, aliachilia asili ya kimungu, aliachilia mamlaka yake kupitia aloe vera, mamitishamba hayo. Leo unatengeneza nini? Unatengeneza sabuni ya aloe vera. Naomba sabuni ya aloe vera, tafuta aloe vera, tafuta vitu vyote ambavyo vimetengenezwa vya kwa ajili ya sabuni, mafuta. Utakuta kuna aloe vera, utakuta kuna mpera, utakuta kuna mpapai, utakuta kuna mti sijui mchongoma, utakuta sijui kuna mtunduru, utakuta kuna aina ya miti inageuzwa ni ile ile. Ufahamu wako umeenda tofauti, we mchungaji. Ujinga, ujinga, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu, kwa kulinganisha waganga wa kienyeji na kujua mitishamba, mimea. Mungu alikukabidhi akakuzawadia, hakukuzawadia ushirikina. Ushirikina umeuleta hapa. Roho za kiganga zimekuja hapa, na shetani anakuja anakuambia huu mmea umekuwa hivi. Ndio hivyo, udanganyifu ulianza pale bustani mwa Edeni. Mungu alituzawadia mimea, alituzawadia miti. Sasa angalia, nikupe mfano mzuri. Wakati wa korona imekuja, shetani alileta korona watu wa Marekani. Korona ni ugonjwa wa kutengeneza ambao ulikuwa na ajenda ndani yake ya kidunia, ambayo ni kwa ajili ya lengo la kuingiza mpinga Kristo ambaye bado yuko kwenye safari tunayoielekea. Korona ni ugonjwa ambao ulikuwa na ajenda ndani yake, ugonjwa wa kutengeneza, na ndio maana ulitumwa ukaja kwenye nchi ambazo zinahitajika kuondolewa kutoka kwenye misingi ya kimungu zaidi. Lakini Tanzania hapa tulipokuja, Rais Magufuli alikuwepo. Rais Magufuli alichaguliwa na Mungu, anayaona haya. Watu wanahangaika kuvaa mabarakoa namna hii, ndiyo tulikuwa tunavaa kwamba tujikinge, tutumie chanjo ya Johnson, tuchanifanye nini. Hapa rais ambaye alikuwa na Mungu ndani yake, na ndiyo maana ametoweka mapema kabla ya wakati. Nini kilitokea? Akasema no, tutatumia sisi manini, mwarobaini. Biblia Mungu alipoumba mwarobaini haijaitwa ule mmea, ule mti haukupewa jina la mwarobaini hivi hivi, ulipewa jina mwarobaini kwa maana ya kwamba ndani ya ule mti Mungu aliachilia nguvu, mamlaka ya uponyaji utakaoweza kumsaidia mwanadamu kabla hajaenda kwake, kwamba Mungu, kwa kweli ugonjwa umenishinda. Unajua, ngoja nikwambie, unaumwa mafua tu. Unajua Mungu anatushangaza, tunaenda kumlilia Mungu wakati ungetakiwa tu uwe na elimu tu na maarifa ya kujua Mungu ameumba vitu vingine viko duniani. Kabla hujaanza kumsumbua Mungu kule, nenda kachume tu pale. Wewe mafua tu tayari umeenda hospitali. Wewe tumbo tu la kuhala hospitali, yani kwenda sijini hospitali, yani hapo ujui. Nataka nikwambie, wakina mama leo wanasumbuka na magonjwa, wakina dada UTI sugu. UTI sugu imejaa kwa kina dada, UTI sugu. Kina dada vijana wana UTI sugu. UTI sugu unafikiri ilikuwepo zamani? Kwa nini haikuwepo? Kwa sababu walitumia mimea. Nenda kachukue aloe vera lako lile, kunywa kavu kavu hivyo, kama utakutana na UTI sugu ndani yako. Kachukue mwarobaini tu, twanga na uchungu wake. Sasa hivi binti wa watu wa mwaka 2000 utamwambia chukua mwarovera. Unajua mwarovera yenyewe original ilivyo chungu. Chukua hiyo, mwambie mtoto wangu unaumwa, kunywa mwarovera hii hapa. Unapokunywa mwarovera hiyo au mwarobaini yenyewe asili yake haiendi kupambana na ugonjwa huo mmoja tu, Inapambana na magonjwa mengine ambayo yalikuwa nyemelezi ndani yake, inayaua. Na ni dawa ambazo zimeanza kupigwa, zinapigiwa attention ili biashara ziendelee, viwanda mbalimbali, wakemia kemia hao, wachunguzi chunguzi, biashara ziendelee. Wanakuambia usitumie tumie hizi dawa, hizi dawa ni mbaya, hizi dawa zinaharibu figo. Ndio, ni kweli kabisa, ni kweli kwamba zinaferisha figo, lakini ndizo zilizotukuza, ndizo zilizotufanya tukawa hapa. Mbona hatukuferi figo? Na kuuliza, mbona hatukuferi figo? Mbona wazee wetu walidunda mpaka wakazeeka na hakuna, hawakwenda hospitali hata. Hata hospitali ilikuwa mpaka wakaenda hospitali walikuwa wanaenda. Ni nini? Tumejengewa hofu na kuondolewa kwenye asili ambayo Mungu alikusudia tuwe na ufahamu. Shetani ameingiza biashara hata kwenye maisha ya watu halisi. UTI imejaa hapa. Mtu anaugua kitu kidogo tu, hana hajui afanye nini. Vitoto vya mwaka 2000 nimekuambia hivi, havijui hata dawa hizo zenyewe za Panadol tu kunywa, kinapewa Panadol kunywa mtoto wangu, kinaenda kutupa uvunguni. Kwa nini? Ulimwengu umebadilishwa. Hatuna elimu, shetani ametunyang'anya na anatupeleka kwenye dunia ya ajabu feki, dunia ambayo yani lengo la kutengenezewa hili jambo, kuondolewa ufahamu. Shetani anataka kututawala, kutucontrol. Yani hatuwezi bila wazungu, hatuwezi bila shetani, kwa sababu makao makuu ya mambo haya yanavyoibuliwa hapa ni pale USA, bara la Amerika, pale vinazalishwa ukimwi, AIDS. Unajua maana ya AIDS? Si ndio ukimwi? Sasa nataka nikwambie maana ya AIDS ni America Solution, America Idea, Idea American Solution. Maana yake ukimwi umeanzia Amerika, waliunda idea wakatengeneza hata na solution. Kwa hiyo maana yake ndiyo hiyo, ukimwi wa kutengeneza. Na akiibuka mtu duniani hapa akasema mimi nina dawa ya ukimwi, unafikiri hawapo? Wapo. Unafikiri hawajaigundua? Unafikiri sasa hivi kuna watu wanakufa na ukimwi? Hawafi na ukimwi, lakini wapo ambao wana HIV. Sio kwamba eti tumegundua, hatujagundua dawa za ukimwi, zipo duniani, wanazo. Na mtu atakayegundua dawa ya ukimwi kwa sababu ameshatishwa, usifikiri hawapo. Wapo pale Mwanza, pale Mwanza pale wapo wanaoponya HIV kwa njia ya mimea. Achilia kabisa jina la Yesu kabla hujalifuata jina la Yesu. Wapo ambao Mungu amewazawadia kujua mimea hii, bado wana asili ya kujua mimea na wala sio washirikina. Mimea. Lakini huo ukimwi, akiibuka leo mtu ambaye anaponya ukimwi akajitangaza, dakika chache anakamatwa na watu wasiojulikana, anaharibu dili za watu. We mwangalie yule mzee tapeli yule wa Loliondo aliyeibuka hapo akakamatwa, mzee wa Loliondo yule kaibuka hapo na yeye kama amepandwa na mapepo na nini na nini, akajifanya yeye na nini na vitu kama vile. Yule kweli alikuwa ni muongo, alikuwa ni shetani tu, kuwanywesha vikombe vya babu, kikombe cha babu, kikombe cha babu, kikombe cha babu. Kile kilikuwa na shirikina, maana kilikuwa na masharti. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu amekuzawadia maarifa. Kadri siku dhambi inavyozidi kuendelea, ulimwengu unavyofika mwisho, shetani anatuondolea ufahamu, tunakataa kweli yake, tunang'ang'ania vitu vingine havina maana.
Na wengi wanasema oh, ukiwa unatumia mitishamba unajua wewe ni mshirikina, imekwenda imerudi mshirikina, Roho Mtakatifu ataondoka, mtegemee tu Yesu. Hamna. Kabla hujamfikia Mungu, Mungu alikuwa ameshaumba kila kitu kwa ajili ya mwanadamu. Kabla hujasema kwamba Bwana nimeshindwa, Mungu amekuumbia kila kitu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote. Anasema kabla hatujafika kwake kule, kweli yeye ndiye mwanzo na mwisho, kwamba yani tunapompelekea Mungu kuna vitu ambavyo vimeshindikana. Lakini sasa hivi kila kitu tunasema tu Yesu tusaidie, Panado naumwa mafua. Ukiponywa mafua unaanza kusema Bwana ameniponya mafua. Unashuhudia kuponywa mafua, hata Mungu mwenyewe anakushangaa. Mungu kanitendea, nilikuwa na hara tumbo kila siku na hara. Wewe sikiliza, umekula tu chakula na viuchafu uchafu ndio maana hara tumbo linakusumbua kila siku. Kwa hiyo ina maana hapo haujatendewa hata muujiza. Kuna mambo ya kwenda kushuhudia ambayo Mungu anayehitaji, mambo makubwa yaliyoshindikana. Ni kama yale yaliyoshindikana kwangu wakati naugua. Hayo ndiyo mambo yenye ushuhuda. Ukisema Mungu anaingilia kati, kwamba dunia inatikisika, na kweli akitenda ametenda. Sasa angalia vizuri, katika mabara ya Ulaya kule watu wanaitaga pale India ni nchi ambayo imeharibikia. Ndiyo, ni kweli kabisa, kule wameharibika muda mrefu, kwa sababu wana ushirikina, wameingiza pia kupitia hiyo mimea, wao wanaitumia kwenye shiriki, kwenye ushirikina. Kwa hiyo ufahamu wao umewapelekea kuitumia hii mimea kwenye ushirikina. Hilo ndio kosa ambalo Biblia haitaki, na hapo ndipo wewe mtu wa Mungu unatakiwa uelewe. Lakini kule pia India, kwa sababu ya kuifahamu sana mimea, kwa sababu ni taifa ambalo wanajua mimea sana, na ndio maana limekuwa kimbilio la mataifa mengi. Ukitaka kuenda kupona, unataka kupona haraka haraka, kule hawatumii mavidongedonge ya mimea haya, wanatumia sana mimea, hawatumii mavidonge vidonge haya ya kemikali. Nimefika India, matibabu asilimia kubwa ni matibabu ya mimea, yanakuimarisha mapema na pasipo kuchelewesha chelewesha. Masaa 24 ukienda kupata haja ndogo, unakojoa, unapata unanuka dawa tu, dawa tu, lakini wanatumia mimea. Tena mengine matunda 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 matunda. Nazungumza na vijana hapa ambao wanasema wana tatizo la homoni, nguvu fulani za kimwili hazipo vijana, kumekuwepo na tatizo hilo. Nisikilizeni, ni kwa sababu hatujatambua mimea. Na ndio maana sasa hivi wakitokea matapeli wanasema mimi ni mganga wa kienyeji, mimi natibu nguvu za kiume, sijui nini, amekuchanganyia mikaa pale, akikuchanganyia na mpela. Kwa hiyo ina maana hapo akija kukuonyesha hivyo, unajua hii ni dawa kabisa itanitibia. Hauna ufahamu ya mimea. Hata ukinusa hivi unajua ni mti gani huu, anajua ni mti gani. Sisi tunajua huu ni mti gani. Ukinusa hivi, huu ni mti fulani, oh, kanichanganyia mpela huyu. Dawa za watoto wadogo anataka kuniletea kwenye umri wangu huu. Kwa hiyo ina maana dawa za kutoa hiyo hali. Nataka nikwambie, mimi nimepata ajali. Nimepata ajali kwa sehemu kubwa. Mungu amepigana na mimi, amepigania afya yangu, lakini mimea ile ambayo Mungu aliachilia nimeenda kuitumia, na ndio ninayotumia mimea. Haya, nimetoweka wapi? Nimeingiwa na mapepo, nimemwacha Mungu, Roho Mtakatifu ametoweka, ameenda wapi? Nazungumza na imani bandia iliyoharibiwa. Mimi hapo unavyoniona hapa, nisingetembea hivi kwa madawa ya makemia kemia hapa, nisingetembea. Nimetembea hapa kwa nguvu za Mungu, kwa kutumia na zile dawa za mimea, lakini zimetengenezwa kwenye ubora, zimeboreshwa, ila ni mimea. Na nimetoka nazo India, ziko kule Marekani, ziko kwa, na siku hizi zinauzwa bei ghali kwa sababu watu wengi wamekimbilia huko. Sasa hivi nikupe mfano huu hapa. Mama yangu ameugua na ndio bingwa wa madawa na madawa, lakini amenyosha mikono hivi. Sasa tukaenda Kwenye tiba hii ya mimea zaidi tumezunguka, nimeagiza madawa kwenda India, Kenya, mimea hospitali wamesema ugonjwa wa mama yako umeshindikana hospitali, moyo umetoboka, umekuwa mpana hospitali mpaka wanasema hivi hakunaga hapo, ni kunywa tu vidawa vidawa, hautarudi, hautapona, hautakaa sawa sawa. Lakini kwenye mimea na kwa Mungu mwenye ufahamu kupitia asili yake aliyoiachilia kwenye mimea, wapo watu ambao wanaijua hiyo mimea, wanajua kupitia zipo mboga mboga, mimea, matembele, majani, manini, hayo yamekuja kusaidia wingi vizuri. Mama yangu sasa hivi wamekunywa hizo dawa, zimetoa hayo matundu. Daktari anaenda kupima, anasema we umetumia nini? Imekuwa kuwaje? Moyo umefunga matundu yote. Tukakaa tena mwezi mmoja tunakunywa hizo dawa. Baada ya hapo kilichotokea ni nini? Moyo umerudi sehemu yake, ulikuwa umetanuka, umerudi sehemu yake, umekaa pa. Mama anatembea sasa hivi, na tena sasa hivi ameokoka, asante Yesu. Anasema sasa sitaki tena mambo ya shiriki, sitaki tena mambo ya kiganga. Yeye mwenyewe amesema kweli, mimi siwezi, ila Mungu anaweza. Sasa hivi yuko kanisani masaa 24, amekombolewa. Haya, kuna utofauti wa uganga wa kienyeji na kujua mimea. Hii ni elimu ambayo shetani ametuiba, anaitumia kuwatapelia watu. Ni elimu ya Mungu. Sasa usihusanishe kabisa. Nini? Kwa nini sasa walisema hii mimea ni dhambi? Faida ya kanisa, nataka unisikilize vizuri hapa. Kwa nini makanisani hatuhubiri habari ya dawa za kienyeji? Leo nataka nikufumbue. Baada ya mishonari kuja kutoka mabara tofauti tofauti, wakakuta hapa Afrika wengi walikuwa na ushirikina, wengi walikuwa na waganga wa kienyeji. Uchawi Afrika ni mkubwa. Sasa wakaanza kuhubiriwa, lakini hawa waganga wa kienyeji walioamini kuwa na madawa ya kienyeji, wanaamini uganga kupitia miti shamba yao ya mizimu. Sasa wao walikuwa wanaoteshwa na miti na miti, yani wanaongezewa uwezo wa kujua hiyo miti ya uganga na ushirikina. Sasa kwa sababu mishonari na makanisa ya kiroho yalipoingia, yakaona kwamba ili kuwahamisha kabisa kwenye hizo imani, ili kuwatoa kabisa huko, tunatakiwa tusiwaambie watu habari ya madawa ya kienyeji, tuanze kuambia ni dhambi, tuhusanishe na maandiko. Ni yapo maandiko hapa yakahusanisha, sina muda wa kuyasoma. Kwa hiyo hapa tuanze kuambia ya kwamba dawa za kienyeji ni dhambi, msiguse kabisa. Lengo lilikuwa ni zuri mno walilolifanya mishonari, ilikuwa ni kuwaondolea hata waliokuwa washirikina wa kutupwa, waliokuwa waganga. Kumbuka kwamba Usukumani kwetu kule walikuwepo watu ambao wanaitwa wana Marundi. Ina maana hao wakina Mwana Marundi yuko pale, ukienda ziwa Victoria pale Mwanza pale, alikuwa akikanyaga kwenye jiwe anaacha jiwe limebonyea. Na hata sasa ukienda pale ziwa Victoria utakuta mguu wa Mwana Marundi ameacha alama. Wachawi wakubwa walikuwa wakinyosha kidole, wakikusonta namna hii, wakikunyoshea kidole hivi, unakauka wewe hapo hapo, unakuwa mti, unakauka, unakuwa huna damu, umekauka hapo, unakaona damu yako inaisha. Akinyoshea mti hivi kwa dakika chache hivi, ananyosha mti hapo. Kwetu sisi kuna ushirikina, ndio maana nimezaliwa kwenye familia ya kishirikina. Ninakufafanulia na kukutofautisha ushirikina nini. Sisi tunaujua ushirikina, umenielewa? Na ninakueleza hapa, mimi nimepita kwenye sekta nyingi za mambo haya na kuelewesha. Kwa hiyo huyu Mwana Malonde alikuwa akinyoshea mti unakauka hapo hapo. Alikuwa akinyosha hapa, analima hindi muda huo huo, analima hindi muda huo, anawaambia nendeni mkavune. Yaani muda huo huo na mnaenda kuvuna mahindi ambayo yanakaaga miezi 6. Zamani kulikuwa na mahindi yanakaa miezi 6 mpaka 7 ndio yavune.
Sasa hivi hamna hata hayo mahindi ya kukaa miezi 6, watu wanasema tutakufa na njaa, tutengeneze chakula cha GMO, chakula cha muda mfupi cha shetani, chakula ambacho hakina DNA, yani hakijulikani asili yake ni ipi, ukikipima hakina baba wala mama. Kuku GMO, ukikutana kuku ana wiki 2 na mabinti wanakimbilia kula, wanasema nakula kuku. Hamna kuku pale, unakula madawa na mambo ya kishetani. Na ndio maana hapo nimekuambia somo la juzi kwamba wanafanya hivyo ili wazaliwe watoto wa kike wa kutosha. Wamezaliwa watoto wa kike wa kutosha, ni silaha ya shetani. Wewe unafikiri GMO kwa ajili ya nini? Nitalifundisha vizuri hilo somo hapo nilianzia hapo, uone kwa nini wanawake wameongezeka duniani kuliko wanaume. Ni mchezo unaanzia kwenye GMO, chakula cha muda mfupi, kuanzia kwa wanyama, chakula cha muda mfupi. Ng'ombe unakuta ni ng'ombe limetuna, utadhani kama sijui jumba, umeshakutana ng'ombe wa hivyo. Kuku unakuta kuku ametuna na nyama huyu, unajiuliza hii nakula nyama au nakula kitu gani? Samaki, ni samaki wenyewe unakuta samaki wa kuchoma sindano, wa kufuga, wa kuzalishwa hapo hapo dakika 2, hawana baba wala mama. Chakula cha kishetani. Kwa hiyo watu wa Mungu, elewa kwamba Mungu alitupa upendeleo, akatupa maarifa katika nyakati hizi za mwisho, na Mungu anatuita tuwe na maarifa, maana dunia inakoelekea, kunakokwenda, tunapelekwa kwenye dunia mbaya, kwenda kwenye dunia mpya, miundombinu ya kidunia inayokuja, maana yake new world order, dunia mpya inayokuja, mpango mpya wa ulimwengu mpya uko spidi, umeanza muda mrefu mno, na hapa tulipofika tuko mwishoni kabisa. Saa italia, hakuna kununua wala kuuza. Tunahitajika kuchota maarifa. Watu watahitajika kujitetea, watu watahitaji kukimbia kwenda mahala fulani fulani kujitetea kwa ajili ya maisha yao. Hautaweza kujihudumia kama hautakuwa na maarifa ya kujua. Lazima kuanza kujifunza uzoefu wa kuweza kujitegemea pasipo kutegemea ulimwengu ulivyotengenezwa. Hizi sayansi za uongo zinazokuja hizi zinakuondoa katika ujuzi wa kumjua Mungu, ambapo utakapokuwa mwenyewe utashindwa kujiokoa na kujisaidia kwa sababu huna maarifa. Na neno la Mungu linasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Hizi ni siku za mwisho. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Lakini ngoja nimalizie kukusomea neno la moja la mwisho lililo katika Ezekiel, kitabu cha hiki kitabu hapa cha Ezekieli 47. Hebu naomba nikusomee hapa kitabu cha 47 na ule mstari wa 12. Naomba nikuache na hili fungu, mtu wa Mungu, unapojiandaa kwa ajili ya changizo hili la kununua hizi kamera ili tuendelee kuyarusha masomo yenye kukusaidia. Inasema hivi, 47 mstari wa 12 inasema hivi: na karibu na mto juu ya kingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu ya maji yake yatatoka mahala patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Sina muda wa kuelezea katika hili andiko, lakini ni utabiri siku huko baada ya parapanda kulia ndiko mambo haya yatakayotokea. Sina ufafanuzi wa kukufafanulia hapa jambo ambalo Yohana alionyeshwa hapa na Ezekieli analizungumzia hapa katika Biblia. Kwa hiyo unaona hapa kutakuwa na mambo gani? Anasema hivi, na karibu na mto juu ya kingo wake upande huu, upande huu utamea kila mti wa chakula.
Ambao majani yake hayatanyauka. Ndiyo, wapi? Mbinguni. Ndiyo, katika nchi mpya na mbingu mpya, si ndio? Katika muda unaokuja. Hii kumbuka, tutarudi hapa duniani, dunia itakuwa imegeuzwa. Yaani ya chini itakwenda chini, yenye dhambi itanini. Maanake mji kwanza utasimama angani kabla hakutua hapa. Utasimama kwanza angani, Yerusalemu itasimama kwanza. Maanake tutaishi katika nchi mpya na mbingu mpya. Mbingu mpya itakuwepo na nchi mpya itakuwepo. Umenielewa? Lakini katika nchi mpya kutakuwa na nini sasa? Upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka. Katika siku za mwisho hayatanyauka majani, itakuwa ni hakuna magonjwa. Utamea huo mti, kamwe utatoa matunda mapya. Matunda mapya. Hayo matunda yakoje? Kila mwezi, kila mwezi, kwa sababu ndo sababu maana yake, maana ya huo mti sasa, sababu ya kutoa huo mti, kwa sababu maji yake, hayo huo mti maji yake yanatoka mahala patakatifu. Kumbe na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa dawa. Sasa hapo unaweza ukachanganya ukasema Roho Mtakatifu sijui nini. Watu wa nyakati za leo Mazai jina, yani kila kitu hapa ni Roho Mtakatifu anazungumzwa hapa sijui na nini. Biblia haiwezi kujipinga na unabii haukinzani, haupingani na unabii ni mwepesi. Nataka nikwambie, Mungu akusaidie uote maarifa, toka kwenye giza njoo katika nuru. Usiangamie kwa kukosa maarifa. Tuko kwenye ulimwengu wa mwisho, lazima uwe na maarifa juu ya kuishi. Bwana atawapa maarifa watu wa Mungu. Japo ulimwengu utafunikwa giza, lakini watu wa Mungu watakuwa na maarifa kama wakina Danieli. Katika wakati wa mwisho huu, wakati wengine wanaasi, lakini sisi tutakuwa na maarifa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rafiki yangu, namba za simu ziko hapo. Mama yangu, usisahau katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikuombee sasa. Baba, naomba ukambariki mtazamaji huyu aliyenisikiliza, kwa sababu najua umempa ufahamu. Na sasa mfalme wa wafalme, kwa sababu hiyo ninaomba Mungu ukamkumbuke na kumrejeshea maarifa ya kukujua wewe. Maana ulisema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Maana bila kukufahamu wewe katika neno lako atapotoshwa. Wengi wamekufa kwa kukosa maarifa, na wakati wewe maarifa umeachilia kwako. Wengi wameyakataa maarifa kwa sababu ya kumezeshwa propaganda za shetani, na wengi wamepotea duniani. E Mungu, kwa somo hili tulilojifunza umetufundisha, endelea kulifanya liwe katika ujuzi wa kutusaidia na maarifa yakaongezeka katika maisha yetu. Mungu, wakati ambapo kabla hujaja, endelea kutufanya tuzidi kukungoja tukiwa na afya zetu zilizo njema. Tupe maarifa ya kuishi katika nyakati za mwisho. Shetani anapoletea magonjwa, anapotugeuzia mipango mbalimbali ya dunia, Yesu kapate kutuokoa kwa maarifa ya kupitia neno lako Bwana Yesu, tukufahamu zaidi. Baba, kuna mama anahitaji kukutumikia, nenda ukamfanya sasa kuwa na moyo wa kutumikia daima kabla hujaja wewe mwenyewe. Baba, anapoenda kutoa sadaka zako Bwana, naomba ukapate kumbariki kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.